يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العلي العظيم.
Mimi kama mtoto wa kwanza wa mzee nasimama hapa kwa niaba ya familia yote kumweleza mzee. Itatukua vikao vya hata mwezi mzima, kwa sababu baadhi yenu kila mmoja amjua kwa upande wake, lakini haitokuwa sawa kama sitoanza kumweleza kama mzazi. Na mzee kama mzazi hakutuzaa sisi alafu akajifunga kwetu sisi tu. Mzee alikuwa ni mzazi na mlezi. Kwa hivyo baada ya kutuzaa sisi, sisi tuko 10 kwa idadi, lakini ana watoto wengi anlea pamoja na ndugu zake, mashangazi zake, wa kike wa kiume, ndugu anlea mzee. Na kuna wengine ambao hata hawamhusu damu kamwe, lakini walipopata fursa ya kuwa karibu naye amwalea kama mzazi, mbali malezi ya dini. Lakini mzee alikuwa na moyo mmoja mpana sana. Nyumbani ilikuwa mfanyikazi kama amekuzidi kwa umri siku moja, wewe huwezi kumtuma, yeye aweza kukutuma. Mfanyikazi wa nyumbani ilikuwa kama tunafika wakati wa kula, lazima na yeye awe mezani tule naye, sio akae tukimaliza kula na yeye ndio apawe ale. Anakula kama sisi tunakula juu ya meza na mzee juu ya meza. Lau yafika sikukuu tukinunuliwa nguo sisi na mfanyikazi atanunuliwa nguo kama sisi, kama ni suruali nne nne na yeye nne, mashati mane mane na yeye mane. Mzee alikuwa anajitolea. Kama wewe una hamu ya kusoma, Kiwango utakachojaliwa kufika, yeye atasimama na wewe, hatochoka. Mzee alafu ni mwanachuoni, na wanachuoni mzee haukuanza kwake. Babu yake mzaa mama ni mwanachuoni aitwa Bwana Ahmad Matano. Mamake mzazi ni mwanachuoni Bi Mariam binti Ahmad Matano, maarufu Bi Momo wa Mzee. Alikuwa na chuo kama babake Bwana Ahmad Matano alikuwa na chuo. Kwa hivyo mwanachuoni ni mwanachuoni kwa mazazi, alikotoka alikuwa kuna dini. Lakini hakujisimamishia pale mzee, alikwenda akaitafuta ilmu zaidi, akakutana na bwana mmoja aitwa Muhammad Abdullah Ghazali. Huyu ndio alikuwa mwalimu wake, Maalim Ghazali. Na Maalim Ghazali wengi wamjua kwa kumsikia jina, lakini ndio muassis wa Arab School, Madrasatul Ghazali Al-Islamia. Kutokana na kuja wazungu wakataka kuifanya iwe integrated school, ikabidi wafungue Arab Boys na Arab Girls ili waweze kumkata makali Maalim Ghazali. Huyu ndio mwalimu wa Sheikh, na yeye ndio alimuonesha Sheikh kwamba usizuiwe. Mtu yoyote akikwambia usisome hichi, soma hichi, ujue huyo mtu ankudharau. Soma kila utakachopata elimu. Na ndio iliyomtonga Sheikh Abdillahi akawa vile alivyo. Na yeye kwetu sisi pia alikuwa hakutuwekea mipaka, soma lolote. Na wengi, samahani, mimi najua wengi wengine watakwambia Sheikh alinunuliwa na makoja, kwa sababu humjui Sheikh. Mashia wanamnunua, humjui Sheikh. Sheikh anatoa pesa zake kwenye kusimamia ushia. Hii ni fitna ya watu ambao hawamjui Sheikh Abdillahi na hawawezi kuthibitisha wanayosema. Watu kusema kwamba Sheikh Abdillahi Nassir aliwauza, aliuza mwambao, lakini mpaka leo hamkuweza kutoa ushahidi wa kuwa aliuza mwambao. Mwenye uwezo wa kuthibitisha Sheikh Abdillahi Nassir aliuza mwambao, mimi niko tayari naye apendako yeye, aseme yeye tukutane wapi, twende tukajadili masuala kuliuzwa mwambao au haukuuzwa. Mimi nina ushahidi wa maandishi kwamba Sheikh Abdillahi Nassir na almarhum Omar Salim Basadik hawakuuza mwambao, ushahidi wa maandishi. Kwa hivyo namuondolea fitna na dhima mzazi wangu kuwa aliwauza mwambao na haki zenu. Miaka 58 kila mmoja anzuia Sheikh Abdillahi Nassir aliuza mwambao. Mimi nasema mwenye ushahidi wa hilo, mimi niko tayari na yeye debate apendako yeye, aje na ushahidi, mimi nitamuonesha kwa babangu hakuuza mwambao kwa ithbati, kwa nyaraka za kuaminika za huko huko Lancaster. Na miaka 58 mumekuwa hamuna representation nyinyi, hamuna uwakilishi. Nyinyi kila mkipewa fursa kuchagua, machagua maajenti, mawakala wa watawala huku, si wawakilishi wenu kule. Na hilo ndilo ambalo liko tofauti na Sheikh Abdillahi Nassir alikuwa ni mwakilishi wenu Lancaster. Walokwenda wote walikuwa ni mawakala, maajenti wa watawala wa Uingereza waliokuwa huku. Mlipomtuma Sheikh Abdillahi Nassir kwenda kuwawakilishia maslahi yenu, kulikuwa na msemo mlikuwa mkisema umma hai. Jawabu ilikuwa nini? Mwaogopa nyinyi, waoga. Mlikuwa mkiambiwa umma hai, mwajibu nini? Umma hai? Kweli mko hai mara mbili nyinyi? Kama mko hai mara mbili, kama ni hayeni kweli, mbona hali imfika hivi?
Sasa Sheikh Abdullah alikuwa mtetezi mbali na kiongozi, amewatetea mpaka Mungu anamtukua. Sheikh Abdilahi Nassir amewata hali si nzuri, lakini ili hali kuwa njema ni sisi kuendeleza yale yalikuwa ni spirit yake, roho yake, alikuwa malengo ataka nini kwenye jamii. Allahumma salli ala. Swala langu sasa, muko tayari kuendeleza aliyoyawata Sheikh Abdilahi Nassir? Kiatu mtu mmoja akimtoshi kile, lakini tukitia miguu yetu yote ndani ya kiatu kile kimoja.
Sheikh was a very well-known personality in Kenya, highly revered across Africa. He was born and brought up in Mombasa, Kenya, into a family of scholars, poets, teachers, and men of religion. He completed his primary school in Mombasa and then later went to Zanzibar to pursue further studies in Islamic religion as well as teaching secular education. As an outstanding feature of his political and social life was that he stood up for humanity, raising his voice against oppression, especially for the people of the coast, be they Muslims, Christians, or any other caste. He was not a sectarian, but an open-minded and a free thinker searching for truths. His journey towards the path of Ahlul Bayt, despite being active in Kenya politics and business activities, Marhum Sheikh Abdullah devoted a lot of his time to Tabligh activities, delivering lectures, writing, and having interfaith discussions. He spent 20 years of his life presenting discourses on translation and tafsir of the Holy Quran during the months of Holy Ramadan. In his legacy, which he has left behind, and this is a very, very important message for all of us. I've divided that into four sections. One, he says that we need to develop a reading culture and encourage your children also to read and extensively, including the Quran. Secondly, do not be afraid to ask questions, engage in debates, and accept what you think is right. Stay united as a Muslim Ummah. Do not allow your minor differences between Shia and Sunni divide yourself, as we all believe in Allah, the Quran, and the Prophet. Quite often, when he used to give lectures, at the end he would pose a question as homework, a great way to relay Tabligh and challenge the mind of the youths to continue thinking. His lectures on various topics contained historic and political backgrounds, as well as scientific, economic facts, which made the lectures more livelier and more attractive to the youths. Marhum would mingle freely with the young and the old. The people would crave for his company. He has written many books on Swahili language and Islam, some of which has been translated in English and Rwandanese. Just before his demise, he was engaged in writing a Swahili translation and commentary in the Holy Quran.
Sheikh Abdullah Nasser si Sunni, Shia, Maliki, Hanafi, yeye ni Islam. Yeye na follow ile tume na wacha kwetu ni Qurani na Ahlul Bait. So mambo si ya Sunni, hii inakuja baadaye. So ndugu yangu nakuwa Islamu, ile sisi lazima tie pamoja. Kwa nini? Mimi najua propaganda nyingi iko kwa pali zote. Oh, Abdullah Nasser ni Shia, sijui nini, shanuliwa, sijui. I knew him more when I was in New York, and he came to perform Muharram in America, in New York. There we found out that in Tobago there was a Muslim, there is a community which is performing Ashura, but they perform Ashura in a different manner. They used to have dance and drinking. So Sheikh Abdul Nasser said, let's go. So my cousins and I was one of them, we traveled there. We traveled on Wednesday, Thursday was Ashura, and we were supposed to come back on Sunday.
Sheikh Abdullah Nasser said, "No, I'm not coming back with you. I need here at least 2 to 3 weeks." I'm proud to say today that we have Shias and Muslims in Tobago. It is the Muslim and Swahilis who gave birth to Kenya. What was said in Lancaster House, if you read the paper, what was said there and what was implied is two different things. Omar Basadik, Sheikh Abdullah Nasser, Ronald Ngala. But unfortunately, all these things was eaten away slowly, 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 slowly by one party system. Sheikh Abdullah Nasser was the first person to form Coast People's Party. Many of the youths don't know. Coast People Party was a very strong party. But what did these people do that Muslims were becoming very powerful? How do we break them? They started creating problems within the political elite in this country. Today, we Swahilis are nobody. Nobody. Why? Because we are not united. All this Kenya has born from Lamu. Lamu built Mombasa, and Mombasa built Nairobi and further. And these were who? These were Swahilis. We might have been divided between Bajuni and Sishui and all those things, but to be very honest, we are all Swahilis. Let's get united. In the name of for whom we have come here, Sheikh Abdullah Nasser, I will request all my brothers and sisters in Islam, please let's unite together, beggar to beggar, and get right people to govern us. Don't get broken away. Don't get eluded because of power or money or all the way from Lunga Lunga to Kiunga. Our youths are addicted to drugs. What is the future of our Swahili nation or our Coast nation? What is there? Is there any future? My elders, my brothers, my sisters, please wake up. This is a wake-up call. If we do not unite, if we do not get together under one umbrella of Islam and forget about these firqas, I can tell you we can go very far. How can we demand when you unite? You become one voice, then you can demand. Until then, we will be broken into pieces.
Kabla ya kuja Mreno, sisi hapa tulikuwa na yetu, miji yetu, mila zetu. Tulikuwa na watu ambao wao ni wafanya biashara, watengeza majahazi, ni wasafiri, tukijimiliki. Mreno alipokuja hapa alishangaa yale aliyoona. Yaani sisi tulikuwa na vyetu, tulikuwa na vyetu, tulikuwa na chetu, na tulikuwa na Wanazuoni wetu, waalimu na kila kitu. Tuna utamaduni wetu. Yeye akaja hapa akashangaa. Kuna vitu vitatu ambavyo vilituhusu sisi katika hii taarifa yetu ya miaka 500 iliyopita. Miaka 500 iliyopita. Kwanza ni kuja wa Wareno kutumiliki sisi. Na wakati ule walipokuja hapo walikuwa na chuki sana, wakiwatukia Waislamu. Na walikuwa wanataka kusambaza Ukristo. Wakali na wakatua watu wengi Waislamu, Waswahili. Wao ndio walijenga ngome pale. Watoto wangapi wetu, wajukuu zetu ambao wajua ile ngome maana yake ni nini? Hakuna. Ndipo tunasema tujikumbushe tutoka wapi. La pili lilotokea ni wakati na Istanbul yazungumzia sana hiyo, ule mkataba uliofanywa baina ya wazee wetu hao na Waarabu wa Manga kusaidia kumtoa Mreno. Uliandikana mkataba kuelewana kwa wao watakuja hapa alafu tukao watuangalia hali zetu. Na mkataba huo huko. Hawakuja hawakumiliki, la, sio mkataba wetu huo. Mkataba ulikuwa waje hao watuhifadhi na wasaidie kujimiliki. Cha tatu cha mwisho ni Waingereza walipokuja hapa. Walikuwa na maslahi yao wao na Waarabu wa Manga wakaelewana. Ndio sasa hii pwani ikagawanywa ikaitwa protectorate na juu kule colony. Sisi ilikuwa si colony. Sisi ilikuwa tuhifadhiwa kwa mkataba. Kwa mkataba. Na mkataba wasema FBTC. Hivyo ni vitu vitatu muhimu sana katika tukumbuke sisi Waswahili. Wareno, mkataba na wazungu kuingia hapo. Hivyo ndivyo vilivyotuathiri sisi sana katika maisha yetu. Wakati Mombasa au Mvita kwa hapo hakuna Nairobi, hakuna Kenya, hakuna chochote. Watu wa bara ni huku, sisi ni huku. Hayo mambo yalifanywa na Waingereza kwa maslahi yao. Kwa maslahi yao. Lakini sisi hata mkataba uliofanywa hata wakati wa uhuru pia kwa sisi watahifadhi maisha yetu, mila zetu. Ni katiba 63. Sasa ilipofika wakati kwa watu wapigania uhuru, naenda kwa haraka haraka, nikafanya mkutano mmoja mkubwa huko Lancaster mwaka 62. Wakati ule mimi ni mwanafunzi nasoma shahada yangu ya kwanza Uingereza. Sheikh Abdullah akaja akanifuatia mimi kule Birmingham. Yeye na alafu pia akanichukua kwenda London. Nikakutana na Tom Mboya na Joseph Murumbi. Ni yeye na marehemu Ustadh Sadiq ndio walisema sisi tuwe na mwambao wetu. Wale walikuwa wataka kuwa pamoja. Na wakati ule Waingereza walikuwa na maslahi yao. Kulikuwa na bandari Forodhani hapa, kulikuwa na bandari Kilindini. Na huu ndio ulikuwa mlango mkubwa wa kufungua Kenya tu mpaka Uganda, nusu Tanzania, Tanganyika wakati ule, mpaka Rwanda, Burundi huko. Na kwa maslahi yao. Sheikh Abdullah akapinga hiyo. Akasema sisi takatuwe na mahali petu. Kwa hivyo alikuwa mtetezi wa kwanza. Mtetezi wa kwanza. Na umri alikuwa nao bado kijana. Kulikuwa watu wa bara wale ambao shangilia na uzungu na uzungu wao, na hapa kwetu pwani pia kulipatikana wengine ambao wakawa ni wanunuliwa na magambela. Lakini kitu ambacho nataka kusisitiza, Sheikh Abdullah alitetea tuene vyetu. Huku ni kwetu, tulikuwa na maslahi yetu. Na vile vile kitu kingine, natumia wazimu wangu kitaalamu, hii bahari ya Hindi, wataalamu wasema hii ni bahari ya utaalamu, ni bahari ya vile vile taja ya maendeleo.
Yani kuna kusi, kuna kaskazi. Katika ulimwengu mzima hakuna mahali ambapo kama hapa. Maana upepo wa kusi watu huja huku, wengine kwenda kule. Kwa hivyo sisi Waswahili tulikuwa tulingana na tabia nyingi za watu mbalimbali. Naomba tuelewane hapo. Maana zile mele zetu zilikuwa pia tusaidiwe na mele za watu wengine. Maana sasa halikuwa tuko hivi. Tujifunze mengi. Ni sisi wenyewe tu tuyatupa. Sasa Abdillahi alitetea hilo.
No, I was not feeling well. I didn't go.
Na wakati ule kama nilivyosema watu washaingiliwa hapa huku na kule, akashindwa, hakufaulu.
I had very acute diarrhea and I was dehydrated.
Sasa swala la kuwatokora nyinyi sasa, samahani.
So I was bad yesterday.
Kama shekhe alifaulu, sisi tulikuwa tuko wapi?
I'm not going to stay for long.
Tulikuwa na nchi yetu, mila zetu, ustaarabu wetu, kama vile nchi nyingine. Kama kwa mfano wale ambao mambo yao waelewa, kule Chile, Amerika ya Kusini ni mwambao kama hapa. Na kama hapo niliposema awali, Vasco da Gama alishangaa alipofika. Wakati ule ni wakati ambao huyu mtu ambaye aitwa Columbus kwenda Amerika kuvamia Amerika huko, naye akaja hapa. Sasa hakuna kitu kilichobaki hapa kasema nchi yetu. Sisi tulikuwa na Forodhani, Mwembe Tayari, Makadara, Malele Mama, Tarlandia, siku za Sefe, ziko wapi? Hii si yetu kabisa, samahani. Mombasa si yetu, ishakwenda. Hakuna viongozi, hakuna uongozi. Walioko ni, sitaki kusema sana. Uswahili wetu uko wapi? Mila zetu ziko wapi? Kila kitu kinatoka hapa. Kilichoingia nini? Mama Ngina. Kizingo wa Kilindini hapa. Ni wapi? Sheikh Mvita kitu chake mpaka leo hakijulikani kiko wapi. Watu ngitetea nani? Viongozi wote waliokuja hao.
Shiari yetu ya leo twaambiwa Sheikh Abdillahi Nassir kumetaguliwa sifa tatu muhimu. Ana sifa zaidi ya hizi. Kwanza, mwanachuoni. Pili, kiongozi. Tatu, mtetezi. Katika kusoma, si dini peke yake, ilmu yoyote ya dini na ya sekula, kuna kusoma aina mbili. Kuna kusoma kwa kusomeshwa, kuna na kusoma kwa kujisomesha. Wengi katika mashekhe na hata baadhi ya wasomi wa sekula wasoma kwa kusomeshwa, kwa maana ya kile wanachofundishwa na kulishwa ni hiko hiko. Ni wachache wanaotumia nafasi ya kujisomesha zaidi ya vile walivyosomeshwa. Ukimtathmini shekhe na jinsi alivyonielezea mara kwa mara historia yake ya kusoma, haswa katika dini, tangu nyumbani kama alivyoashiria ndugu yangu Stambuli kwa wazee wake, na mpaka alipokwenda Unguja, japokuwa kule alipelekwa chuo cha ualimu na elimu za sekula, lakini alitukua nafasi kukutana na mashekhe waliokuweko kule wakamsomesha, Na jinsi ya mbinu walivyokuwa wakimsomesha wakimwambia. Nakumbuka nilitolea habari kwamba alisoma kitabu cha kwanza kwa shekhe wake, wakataka kwenda kitabu cha pili, yeye akazungumza mbele ya shekhe wake kwa mazoea aliyoyazoea huku. Huku mathalan kwa madhhabi ya Imam Shafi, manhaji maarufu zilizoko huku, mwanzo utasoma Risala, kisha utakwenda Safina, kisha utakwenda Duraru, kisha utakwenda Umda, kisha utakwenda Minhaju Talibina, sio wahakadha. Na wengine katika Duraru waongeza na Irshadul Muslimina, na wengine waongeza robo Muqaddima wakadhalika. Sasa yeye akamwambia, mbona kitabu hiki hatusomi? Yule shekhe akamwambia, kwani hiki na hiki kina tofauti gani? Kwani wewe akili yako haiwezi kutumika kwa kadiri ulivyofahamu hiki ukafahamu na hiki, au na mpaka zote usomeshwe? Haya ni maneno aliambiwa na mwalimu wake. Haya maneno yanamaanisha nini? Yanamaanisha alikuwa atayarishwa kwamba si kila kitabu ufanye nini, usomeshwe. Jitafutie elimu. Ukija kwa Maalim Ghazali kama alivyozungumza, mpaka mwenyewe namnukuu mwenyewe shekhe akiniambia maneno haya, kuna kipindi Mwalimu Ghazali alikimwambia, wewe hapa kuna makombo mwiko. Ilikuwa akaenda kumuuliza vitu, Mwalimu Ghazali akimwambia chukua hichi kitabu kasome, mimi sikujibu. Anamuuliza maswali, tukua hiki kitabu kasome. Alipokuwa akienda kusoma shekhe alikija na mitazamo tofauti na iliyozoweka huko. Kwa hivyo akimletea mwalimu wake akimwambia vipi, akimwambia vipi utajua wewe? Wewe umesoma, umekubaliana, beba mzigo wako usije kwangu. Na mimi nitakwenda kujibu masuala yangu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ni nadharia ya Uislamu kabla ya kuja leo sayansi kutuambia kwamba watu hurithi jinsi zafanya nini? Zarithiana. Nyinyi mwaijua familia hii ilivyokuwa na mabongo, ilivyokuwa na nini, na historia. Ni nani aliyomsomesha almarhum Sheikh Ahmad Nasir yale aliyokuwa akiyajua, alivyoimiliki lugha ya Kiswahili, alivyomiliki ushairi, alivyomiliki utamaduni wa nini wa Kiswahili. Kwa hivyo fahadha sheikhu min dhaka albayt, sio huyu ni mwana wa nyumba hiyo, nyumba ambayo haikukata kutupa matunda yake kila leo, kama Qur'an inavyotuambia tuti ukulaha, ambao leo tuna hadhihi thamara min tilka shajara. Maalim Abdul Latif ni tunda katika mti ule ambao kama nyinyi huku hamkumtambua, kule Ulaya sasa na kule hawana mizani za kukagua wasomi na wasokuwa wasomi. Hata alipokuwa akishambuliwa, anapotoka kuzungumza madhahabi, alikuwa hatoki kuzungumza kujifunga na lake, alikuwa tu atoka kuwafahamisha watu, munavyofahamishwa langu sivyo, langu liko hivi. Huyu ndiye alikuwa Sheikh. Alibahatikiwa kupata sehemu zote mbili, uongozi wa kutaguliwa kama upo na uongozi wa kuzaliwa au wa kutepuza, na akatumikia nafasi zote mbili kwa namna ambayo twahitaji kufanya ni madrasa kwa viongozi wa leo wajifunze. Ukitaka kuwa kiongozi ufuate sera vipi, sawa wa kutaguliwa au sawa wa kuzaliwa. Hakuwa ni mtu wa maslahi. Haukuwa kwake uongozi na siasa ni kama leo ilivyoeleweka ni mtezo mchafu. Leo minal asaf, kila mtu anayekwenda kwenye siasa lengo kubwa ni vipi atatengeneza maslaha yake binafsi au maslaha ya jamii yake fulani finyo.
Shekhe alituonesha waweza kuwa mwakilishi kwa kiasi hiki na ukawa shujaa na mshupavu kwa kiasi hiki. Ushujaa wenye hikma na busara, si ushujaa wa hamasa na kuropokwa. Wajua unachokifanya, wajua unachokitetea na wajua unapopataka. Akakataa kuwa kiongozi wa kabila, kuwa kiongozi wa eneo, kuwa kiongozi wa madhehebu. Utetezi wake akatetea watu wote, na ndipo dalili bora mkiita amali iliyomfanya shekhe kwamba hakuwa ni kiongozi wa watu fulani, ni kila alipokwenda alikubaliwa na akawa na wafuasi. Na huu ujumbe ambao ni asilimia ndogo leo umezokuja kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na kwingineo, umekuja kuwakilisha maelfu ya watu walotoka kabila tofauti, mikoa tofauti, rangi tofauti, wote wanamtizama shekhe ni babetu, shekhe ni mwalimu wetu, shekhe ni mlezi wetu, shekhe ni kiongozi wetu. Nilikuwa namsoma Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari katika baadhi ya vitabu vyake anavyozungumza miondoko na mwamko wa kijamii. Shahid Mutahhari asema jamii iliyo sawa, jamii iliyo sawa, nimeona kumeulizwa tuko hai tukajibu hayain, sio? Jamii iliyo sawa inatakikana iwe na element tatu. Hizi ni kama indicate, ni ishara za kukupa hawa jamaa wako hai, kinyume chake ishara hizi hawa jamaa hawako hai. Kwa sababu neno uhai pia lenyewe la miliki ziungo hizi zitatu. Kwanza ni annumuu wal haraka, ni kukua na kutaharak. Kitu chenye maisha cha taharak. Mti ukiwa uko hai unauona unafanya nini? Wakua. Ukifa unafanya nini? Sasa jamii ikiwa haikui, ukienda ukirudi wakuta ni wale wale, kila jambo lao ni lile lile, hakuna ukuaji, hiyo ni ishara ya kwamba hakuna maisha. Kukiwa na ukuaji, kuna ishara kuna nini? Sio ninayoitaka hii. Ya pili, alwa'yu walmaarifa au ashuur. Alama za uhai ni kutambua, ni kuhisi. Hata mti wahisi. Kwa mwanadamu ni maarifa. Kila ukiiona jamii ya taharaki katika mrengo wa nini? Wa elimu, watu wanapenda kusoma, watu wanapenda utafiti, watu wanaongeza maalumat. Kila siku shule zafanywa nini? Zaongezwa, madrasa zaongezwa. Jua huno umma ukoje? Hiyo ni ishara ya uhai. Kinyume chake ni umma unaoanguka kinini? Kielimu na kimaarifa. Sipo ninapopataka. Ya mwisho anizungumza Shahid Mutahhari katika alama za jamii na umma ulio hai, huwaenzi viongozi wake wakali hai, hawawangoji wakafa wakawakumbuka. Kwa sababu alhayyu yamilu ila alhayy walmayitu yamilu ila alamwat. Alio hai hupenda kuishi na walio hai, waliokufa hutafuta wafu wakaishi nao. Wanaomjua shekhe katika masala ya madhahabi, ametupa ufalme ndio akabadilisha madhahabi. Angebaki kule alipokuwekwa, angelikuwa ni mfalme katika East Africa. Angekuwa ni mfalme katika East Africa. Amesacrifice na kila kitu mpaka akawa atolewa, afukuzwa katika misikiti, kila mtu hataki, redio atolewa, misikitini atolewa, akabaki na kikundi kichache. Ile inamaanisha nini? Ile inamaanisha yule si mtu wa kununuliwa.
Natanguliza isimu ya Mola wetu Karimu, Rahmani na Rahimu, kwa jina Nanzia, kisha natuma salamu kwa tumwa wetu Hashimu, kisha natuma salamu kwa tumwa wetu Hashimu, na alize akiramu sahaba na mawalia. Mikono yangu itani na kuomba rahamani, ya Ilahi ya Dayani, ya Rabbi ya Maulaya, Rabbi kwa majina yako nitika mja wako, Rabbi kwa majina yako nitika mja wako, kila niombalo kwako Mola nitakabalia. Madhumuni dua hii kwa baraka za Nabii na alize mawali, babangu na muombea, Ilahi mghufirie dhambi zake ufutie, kaburi mpanulie, mwanaye na kulilia. Litie nuru kaburi, umjazi kila kheri, na mambo yote mazuri yawe yatamfikia. Siku hiyo ya hisabu, baba asipate tabu, akipoke kitabu kwa mkono wa kulia. Siku hiyo ya hisabu, baba asipate tabu, akipoke kitabu kwa mkono wa kulia. Mwisho naomba Manani umuingize peponi, mwisho naomba Manani umuingize peponi, daraja iso kifani awe kando ya nabia. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hakika kama ilivyosemwa kwamba tuje tutoe salamu, ni kweli salamu tu, kwa sababu kama ni wasifu wa shekhe tumeusikia katika nyanja mbalimbali za dini, kisiasa na kijamii. Sisi Watanzania kwa upande wetu, na kwa kuwa tumewekwa upande mwingine ni Arusha, Dar es Salaam, tuzungumzie upande wa Dar es Salaam. Shekhe alikuwa ni faraja kwetu katika nyanja takriban zote ambazo hapa zimezungumzwa. Nyanja za wanachuoni, alikuwa ni mwalimu wetu kupitia njia mbalimbali za mihadhara, lakini vikao mbalimbali tulikuwa tukistafidi sana na marhum shekhe. Lakini kama kiongozi vile vile Alikuwa ni mwelekezaji aliyekuwa akituongoza katika utendaji wetu wa kazi za kila siku za kitablighi. Shekhe hakubakia nyuma, na sisi tulikuwa kila wakati tukimtamania aje tuweze kustafidi naye. Lakini vile vile tukisema upande wa utetezi kama unwani zinavyoonyesha pale, Shekhe mara nyingi alikuwa akitufundisha kupigania vya kwetu, vya wenzetu, tamaduni zetu na kadhalika, na yote haya yameelezwa hapa. Basi kwa niaba ya upande wa kitengo cha tablighi katika Bilal Muslim Mission, nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuweza kufika hapa na kujumuika nanyi na kuweza kupata faida ya kumwenzi shekhe wetu na mwalimu wetu na mzee wetu. Hatuna cha kusema, hatuna cha kumlipa shekhe zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, ampe makazi mema, Jannatun Naim, pamoja na wale wote aliokuwa akiwatawalisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe tutaendelea kumkumbuka na tutaendelea kumlilia na tutaendelea kumwombea. Ni nembo, ni mfano wa kuigwa, na ndio maana toka kufariki kwake mpaka leo ulimwengu mzima kila siku ni majalis, ni kila siku dua akikumbukwa shekhe. Na hata leo tumekaa hapa Mombasa, lakini maeneo mengine Tanzania, Burundi, Rwanda, Kongo, na wao pia wako katika kisomo katika siku hii ya leo, na wanazungumza mengi kuhusiana na shekhe wa kipekee huku kwetu. Na mataifa yote hayo niliyoyataja wametoa salamu, na tunawashukuru waandaaji kwa kutupa fursa hii ya kufikisha salamu hizi hadharani, na huenda tungefikisha kwa mtu mmoja mmoja. Inshallah tuwashukuru sana Sayyid na meza kuu na familia nzima ya shekhe kupata nafasi hii na kufikisha salamu kutoka Kongo, kutoka Burundi na kutoka Rwanda. Wahillati hallat bifinaik alaykum minni salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nashindwa nianze wapi nimalizie wapi. Nimechanganyikiwa. Na kiasili mimi natoka Zanzibar, kisiwa cha Pemba, nasema nimeghumiwa. Viongozi wangu wa meza kuu, mashehe, kina baba, kina mama, shekhe kwetu sisi Tanzania alivuka mipaka ya ushehe na akaingia mipaka ya mzazi. Kwetu sisi ni baba tu. Na mara mbili tangu amefariki, kwa bahati mbaya mimi binafsi na baadhi ya wenzangu, siku amefariki, siku ya pili tukawa tunakwenda ziara Iraq. Kwa hiyo hatukupata fursa ya kuja huku. Lakini kama alivyosema Sheikh Maulid, hata sisi tulijilazimisha katika haram zote, ilikuwa ni lazima tunakusudia mazungumzo haya ni kwa ajili ya thawabu ya shekhe wetu. Na ndivyo ilivyotokezea dunia nzima. Ndivyo ilivyotokezea dunia nzima. Kwa hiyo hii tu inajipambanua, shekhe anajipambanua mwenyewe alikuwa ni mtu wa aina gani. Lakini kwetu sisi alizama mpaka masuala yetu ya kifamilia. Kwa pamoja tunaweza kuvaa viatu vya shekhe, Tukamwenzi Sheikh kwa yale aliyoyafanya, tukamtaka radhi kwa yale tuliyomkosea, maana tumemkosea mengi, tumemzulia sana, hatukumtendea haki, lakini yote all in all tunatakiwa kufanya kazi na kusimamia yale ambayo aliyaasisi au ambayo kazi ambayo hakufanikiwa kuimaliza. Ni jukumu letu sisi sote. Tuko tayari kushirikiana na nyinyi katika hali yote, na tukiona wenzetu mmelalala, sisi tutafanya tunavyofahamu, tunavyoweza sisi, hatutokusubirini nyinyi.
Hupenda kusema kwamba kama huna cheti cha kuzaliwa haina maana kuwa hujazaliwa. Elimu ya sasa hivi inathibitishwa na makaratasi, lakini haina maana kwamba kama huna makaratasi basi hauna elimu. Mzee wetu huyu Sheikh Abdillahi Nassir, Mungu amrahamu, sisi tumemfahamu katika miaka 80. Mimi nikiwa mwanafunzi wa Hauza mwaka 1987 na kuendelea, nimemfahamu kupitia screen ya TV na hatimaye kuwa anatembelea Arusha katika miaka hiyo. Amekuwa ni mzee rahimu sana, ukikaa naye huwezi kuhisi kama si mtu wa rika lako au si mtu mwenye ilmu kubwa. Mtu wa maskhara, wa mzaha, tabasamu, mtu ambaye huchoki kukaa naye, unajihisi kama mtu wa rika lako. Ikiwa kizazi chetu hiki bado kuna watu hatumtambui vizuri shekhe, watoto wetu na wajukuu wetu basi watamsahau kabisa. Kwa hivyo basi, wale wenye kalamu nzuri yenye wino wa kutosha, ningeomba watumie fursa hii kuandika kazi alizozifanya shekhe. Kuna mawaidha mbalimbali ambayo yana series, tuandike mawazo yake, fikra zake, mambo mbalimbali aliyozungumza tuyatie katika maandishi ili yasipotee. Napenda tena kuwashukuru sana familia, ndugu na jamaa. Shekhe amekuwa ni kiungo kwetu. Shekhe amekuwa ni social capital, ni human capital iliyosababisha social capital, jamii ambayo imekuwa na network kupitia shekhe. Kiungo hiki, hamza tuwasli hii tuiendeleze, undugu wetu uendelee. Abdul Wahid aliyotoka hapa ni kama ndugu yangu, lakini kwa hakika tumefahamiana naye kwa kukutana katika kikao cha shekhe miaka 20 na iliyopita. Kwa hiyo shekhe amekuwa ni kiungo, tukiendeleze kiungo hiki kujenga undugu, umoja na ushirikiano kwa pamoja.
Nashukuru sana mwanzo waliokuja na fikra hii ya kuwa na hafla hii. Katika familia tulikuwa na fikra hii vile vile kwamba tutakuja fanya 40, lakini wenzetu katika Bilal Muslim Mission ya Kenya nao wakasema wataka pia kufanya. Kwa hivyo tukaona hakuna haja ya kuwa na hafla mbili za 40 kuhusu mtu huyo huyo mmoja katika mji huu huu mmoja. Kwa hivyo tukakata shauri kwamba tushirikiane, ndio tukakubaliana kufanya jambo hili. Kwa hivyo mwanzo washukuru sana kwa niaba ya familia, washukuru sana Bilal Muslim Mission ya Kenya kwa kushirikiana nasi katika jambo hili. Vile vile tuwashukuru sana nyote mliohudhuria hapa, mlioacha shughuli zenu na mambo yenu mengine, mkaona kwamba ni muhimu kuja hapa kutangamana nasi sote kwa pamoja ili kumkumbuka na kumwombea Mungu Sheikh Abdillahi Nassir. Vile vile tunashukuru sana Baraza la SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslims, kwa kuwa nasi hapa na kuleta mwakilishi wao, na vile vile baraza la maimamu wa Kenya. Na hii ni dalili moja nyingine tena Ambayo ilikuwa ni mmojawapo katika mambo ambayo Sheikh Abdillahi alikuwa na hamu nayo sana, hii ya kujaribu kuvunda huu ukuta ulioko baina madhehebu. Uislamu ni mmoja, tutofautiana kwa madhehebu, lakini sote tuamini kuhusu Mungu mmoja. Kwa hivyo hakuna haja kwa hakika ikiwa tofauti zetu za kimaoni zitufanye tusiwe wamoja au kufanya mambo kwa pamoja. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba Supreme Council of Kenya Muslim imeuitikia mwito huu kwa kitendo, kwa kuwa hapa pamoja nasi, pamoja na Baraza la Maimamu. Vile vile tunashukuru sana vyombo vya habari, Sauti ya Pwani na Al-Shifa TV ambavyo wavipeperusha hafla hii mubashara hakika, hasa kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria hapa. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wao huu. Elimu haina maana ikiwa haitatumika kuongoza jamii na kuitetea jamii na kuikomboa jamii. Elimu ikiwa haifanyi kazi hiyo haina maana, hata ikawa ni ya madigrii mangapi. Maadamu huitumii elimu yako kuinua jamii yako na binadamu kwa jumla, kuikomboa jamii na binadamu kwa jumla, haina maana elimu hiyo, haina maana hata kidogo. Kwa hivyo Sheikh Abdillahi ameutumia wanachuoni wake kwa kujaribu kuyatenda hayo mengine ya kuongoza na vile vile kutetea. Na kama mjuavyo, Sheikh Abdillahi katika ufundishaji wake, katika ualimu wake, na haya nazungumza kutokana na kuwa karibu naye mimi. Mimi na Sheikh Abdillahi kwa hakika, pengine mtastaajabu, tumekuwa pamoja kwa miaka 5 tu. Mimi umri wangu sasa naendea miaka 76 sasa. Lakini umri wangu, maisha yangu yote mimi niko nde nde. Tangu umri wa miaka 3 nimeanzia Tanganyika, Rujewa huko pande za Iringa, mkoa wa Iringa. Babu yangu alikuwa akinilea, alikuwa mwalimu huko, tukaanzia huko, tumetoka Rujewa moja kwa moja mpaka Rasini Faza, ambako nilikuwa mmoja wapo katika walimu. Huyo babu yangu alinilea, alianzisha skuli Faza, ilikuwa hakuna. Tutoka Rasini tukaenda Lamu, toka Lamu Takaungu. Alipofariki mlezi wangu, sisi tuko Takaungu, namaliza darasa langu la nilikuwa darasa la 6 hapo. Namaliza darasa la 7, nimekuja mjini Mombasa mwaka 63. 63 mpaka 68 ndio nimekuwa na Sheikh Abdillahi. 68 kakamatwa, ngeenda gerezani. Baada ya hapo tangu 72 niko nje tu mimi. Tangu 72 naishi nchi za nje huko. Kwa hivyo nilikaa naye kwa miaka 5 tu. Lakini miaka 5 hiyo kwa ule mtindo wake wa namna ya kumsomesha mtu au kumfundisha mtu ukanifanya ile miaka 5 nikawa hivi nilivyo leo. Alhamdulillah. Na kama nisema hapo sote, kwa mimi nimefika darasa la 7 tu na nikafeli mtihani wangu darasa la 7. Na baada ya hapo nikakataa kusoma, kuendelea kusoma. Alijaribu sana shehe kunirudisha skuli, nikakataa. Na sababu yenyewe ni kwamba nilikuwa katika shule ya msingi tulikuwa wanafunzi kama wane hivi, zile nambari 1 na 4 zikizunguka kwetu sisi tu. Nilipofika mtihani wa mwisho nikaambiwa umefeli, nikasema si kuna maana ya kuendelea kusoma. Basi lakini sasa yeye alijaribu kunishawishi nirudi, nikakataa, hakunilazimisha. Kitu alichokuwa kifanya, kwa vile alikuwa mwalimu zamani wa skuli, akinipa vitabu, soma kitabu hiki, soma kitabu hiki, soma kitabu hiki. Na kama alivyosema Said Aidarusi hapa, kuna namna mbili za kusoma, kuna kusomeshwa na kusoma mwenyewe. Na mmoja katika waandishi maarufu wa Ki-Irish, George Bernard Shaw, Alikuwa ni mwandishi wa tamthilia. Alikuwa na msemo wake akisema kwamba schools are for those who cannot educate themselves. Kwa sababu yeye mwenyewe pia hakusoma skuli, alisomeshwa nyumbani na mamake. Kwa hivyo kule kupawa vitabu, kuongozwa, soma kitabu hiki, soma kitabu hiki, soma, ndio kukanipanulia mawazo na kukanipa mimi raghba ya kupenda vitabu. Maana sababu ya mimi kupenda vitabu ni yeye Sheikh Abdilahi Nassir. Na tena siri nyingine ni kwamba alipokuwa kabla kina Stambuli hawajazaliwa hawa, ilikuwa ukitazama vitabu vyake alivyokuwa akinunua wakati ule utaona kwamba ameandika kabla hajakuwa na watoto wake mwenyewe. Ameandika katika vitabu hivyo, "In the event of my death this book shall remain the property of Abdul Latif Abdallah." Kwa hivyo hii ikanipa hamu ya kupenda vitabu na kupenda kusoma mimi mwenyewe. Na kuhusu kujisomea hivi, nilipokuwa nasomesha mstaafu mwaka 2011, lakini nilipokuwa nasomesha chuo kikuu cha Leipzig Ujerumani, siku zote nikiwaambia wanafunzi wangu kwamba elimu haipatikani darasani. Darasani hupati elimu. Darasani unapawa miongozo tu ya elimu. Elimu inapatikana nje ya darasa kwa kwenda kusoma mwenyewe, kutafiti wewe mwenyewe. Usipofanya hivyo wewe hupati elimu, utakuwa wapokea tu chenga chenga zile ulizopata. Kwa hivyo kutokana na wanachuoni wake huo, mimi binafsi ameniongoza hivyo. Tukija tukiingia kwenye uongozi, yeye ndiye alinipeleka kwenye mambo ya siasa haya. Mimi nilikuwa sina habari nazo siasa hii kabisa. Yeye sasa kwa vile nilikuwa nimeshaanza kuwa mtukutu mtukutu siku zile ujana, miaka 18, 19, akaona nenda njia ambayo sio. Sasa alikuwa hakuteta na mimi. Kitu alichofanya alikuwa akihakikisha kwamba tuko pamoja kwa muda mrefu. Kwa hivyo kutokana ile kuwa pamoja naye, akawa ananitoa kule nilikokuwa nakwenda pole pole, akanileta kule ambako alikuwa anataka bila ya kuniambia kwamba nakupeleka huku mimi. Sasa na mwisho ni hili la utetezi ambalo tena ndio kutokana na hiyo kwamba kunitia katika mambo ya siasa. Yeye ndio alikanitia katika harakati hizi za kupinga serikali miaka 3 tu baada ya Kenya imepata uhuru. Yeye mwenyewe alikuwa ameshajitoa, maka alipoona mwendo serikali inavyokwenda akawa hana hamu tena ya siasa, lakini sasa ikawa kwamba alinipa mimi kijiti cha relay, nenda mbele wewe. Sasa na nilimsumbua kidogo sana. Alikuwa saa nyingine make aliponitia katika siasa nikawa nakwenda extreme left, akawa anapata shida sasa kunirudisha katikati. Lakini kama nimesema, hakunizuia. Kitu muhimu alikuwa akiniambia tu, maadamu uamini hivi, soma, nenda soma. Kwa hivyo huyu ndiye Sheikh Abdilahi, na kama tulivyoambiwa hapa, tutakuwa tukimzungumza na kumlilia kwa muda mrefu sana, kwa sababu tumepoteza mtu. Na sisemi hivi kwa kuwa alikuwa ni mkubwa wangu, ni ndugu yangu, lakini jamii, unajua saa nyingine mtu mpaka au kitu mpaka ukikose ndipo unaanza kukithamini. Na jamii yetu hii ya Mombasa, ya Pwani, nafikiri pengine tutaanza sasa kuithamini ule mchango wake aliotoa katika jamii hii ya Pwani na ya Kenya kwa jumla na Afrika Mashariki. Sasa Sheikh Abdilahi alifanya alichoweza kufanya, Mwenyezi Mungu alichomjalia, ameondoka. Lakini afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum, ndio basi ende zake tu na aliyofanya. Kama tulivyosema, mambo mengi sana ameyafanya, mengine alikuwa bado hajakamilisha. Na yale aliyokuwa akiyafanya yahitaji kuendelezwa, kama alivyosema Dr. Abdulrazak, haswa kwa vijana wetu. Lazima tujaribu kufanya kitu cha kuiendeleza kazi aliyoifanya yeye. Na kumezungumzwa habari ya uongozi katika jamii yetu hapa. Hili ni jambo moja ambalo tulikuwa tukizungumza sana na shekhe. Alikuwa akikerwa ndio kwa hali ilivyo, lakini Tukitizama na watu wenyewe ambao yeye alikuwa akikereka kwamba hali iko hivi, watu wenyewe hawajali kamwe. Sasa mimi mpaka ndio siku moja tulikuwa tunazungumza, nikamwambia shekhe, akaniuliza wafikiri tufanye nini? Nikamwambia shekhe, hapa hakufanyiki kitu mpaka hawa watu wapate dhiki mwanzo. Akaniambia hii dhiki iliyoko nikamwambia haitoshi hii, kwa sababu watu wote ukiangalia historia yote ya ukombozi katika dunia nzima, watu walikata shauri kujikomboa baada walipojiona wako katika dhiki, wamefika chini kabisa, wakainuka kujitoa katika hali ile. Kamwambia shekhe, hawa hawawezi hivi sasa, ni kazi ya bure mpaka wafike chini kabisa, wakandamizwe kabisa, wawe hawawezi kuvuta pumzi, hapo watainuka. Hivi sasa ni kazi ya bure. Tutasema watu watanunuliwa kwa pesa, mtu atadanganywa kwa ukabila, mtu atadanganywa kwa mambo mengine, kwa sababu bado hatuna dhiki. Hatuna dhiki. Mpaka tuingie katika dhiki ya sawa sawa, hapo tutaamka na kuinuka na kuanza kujitetea. Kwa hivyo kama nilivyosema, Shekhe tumekuwa naye kwa muda wote, tumesafiri naye, tumekuwa katika safari ndefu naye. Ameshaondoka, amekwenda mbele za haki, ametuatia sisi nyuma huko. Na mshairi mmoja wa kale Bwana Muyaka bin Haji ambaye aliishi mwaka 1776 mpaka 1840 hapa Mombasa. Kuna shairi lake moja waliita Mwandani. Sasa Muyaka katika shairi hili ametoa mitihani mitano. Asema ukitaka kumjua mtu kweli huyu ni mwenzako, mpe mitihani mitano hii. Akifaulu huyo kweli mwenzako huyu. Na nafikiri ni juu yetu sasa hapa tulioko hapa, baada ya kulisikia ile shairi hili, kukata shauri. Je, Sheikh Abdillahi alifaulu mitihani hii au hakufaulu? Muyaka asema mwendani wako mwendani ukitaka umjue, ngia naye safarini, wenende mwendo wakuwe, yani mwendo wa mbali, au muate nyumbani ukatembee ukawe, akosapo kuwa mwewe, huyo ni wako mwendani.
Hilo la mwewe lifasiriwa.
Mwendani wako mwendani ukitaka mjuato, mpishe ndia zenye mwani, zenye miba na tototo, au mbwagie zani ambayo kwamba ni nzito, akuonyapo mapito, huyo ni wako mwendani. La mwisho, mwendani wako mwendani ukitaka mfeeli, moyo utie kani, utumie yako mali, umuonapo haneni, hashabihi, hamithili, hakuregeza kauli, huyo ni wako mwendani. Kwa hivyo sote tulikuwa tukimjua Sheikh Abdillahi hapa, tumtizame, je, alifaulu mitihani hiyo mitano au hakufaulu? Nawashukuru tena sana kwa kuhudhuria hapa na kwa pamoja nasi, na inshallah Mungu atatupa busara na uwezo na fahamu ya kuweza kuyatekeleza na kuyatimiza aliyokuwa akiyafanya Sheikh Abdillahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.